Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Ya, namshukuru Mungu kwa kukusanyika mahali hapa tena. Mara nyingine tumekutana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na siku ya leo, pasipo kuchelewa wala kupoteza muda, tutakuwa tunaongelea tuna mada fulani ambayo tutakuwa tunaidiskasi ambayo inasema maisha ya mwakili halisi wa Mungu.
Ndio. Mm.
Maisha ya mwakili halisi wa Mungu ndo mada ambayo tutakuwa nayo. Kwa hiyo ingekuwa vema ukae na sisi ili tuchakachue maneno ya Mungu kwa pamoja.
Ndio.
Maisha ya mwakili halisi wa Mungu inamaanisha nini?
Ndio.
Aza tunataka kumaanisha nini kwa kusema hivyo?
Mm.
Maisha, mwakili na Mungu ndo vitu vitatu ambavyo viko hapo, afu kuna neno ambayo inasema halisi.
Mm.
Mwakili ni mtu ambaye anawakilisha kitu fulani.
Yes.
Neno halisi anakifanya kwa uhalisia wake.
Yes.
Ukisemekana kwamba wewe ni mwakili halisi wa Mungu, maanake wewe ni mtu ambaye unamwakilisha Mungu kwa uhalisia wake.
Mhm.
Kwa hiyo tema ya leo tunataka kuongelea wale watu ambao wanamwakilisha Mungu kwa uhalisia wake.
Mhm.
Wanampresente Mungu huko mitandaoni, hasa huko hapa duniani kama gisi Mungu alivyo, uhalisia wa Mungu.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kabla ya kuendelea, tutasoma kitabu cha Petro wa kwanza 4:8.
Mm.
Maandiko yanasemaje?
Ndio, Petro wa kwanza 4, nitaanza 10, samahani.
Ndiyo.
Nitaanza 10 mpaka 11 ambayo inasema hivi: kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
Yes.
Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo.
Ndiyo.
Utukufu na uweza una yeye milele na milele. Amina.
Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Amena sana. Amena.
Hapa kuna swali. Kama nilivyosema, haya sijasema kwamba ni mahubiri, lakini tuna discuss maneno ya Mungu.
Ndio. Yes.
Kufuatana na andiko hili, je, swali linakuja hivi.
Ndio. Mm.
Mwakili halisi wa Mungu ambaye tulisema ni mtu anayemwakilisha Mungu kwa uhalisia wake, anapaswa awe na vigezo gani?
Mm. Mm.
Aidha anapaswa awe na sifa gani mbele za watu na mbele za Mungu Baba?
Ndio. Ndio. Mungu.
Karibu Kaizari.
Yes, yes. Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Nadhani tuko vizuri kabisa.
Ndiyo.
Tuko byangene. Tukiongelea mwa nani?
Mwakili.
Mwakili halisi. Kwanza ukisikia neno mwakili, kwanza tunajua ni mwanadamu ndo tunayemuongelea mahali hapa.
Ndiyo.
Ni mwanadamu ambaye anawakilisha kitu fulani sehemu.
Yes.
Kuwakilisha kitu sehemu. Aza tuseme hawa ukiambiwa kwamba wewe ni wakili wa Mungu, inamaanisha kwamba unamwakilisha Mungu sehemu.
Yes.
Ili uonekane ya kwamba unamwakilisha Mungu, ni lazima una kitu cha uungu ambacho kimo ndani yako.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni lazima kuna kile kitu cha uungu ambacho kimo ndani yako. Sasa unapoenda nacho mbele za watu, watu hawatakuona wewe. Watakapoona kitu ambacho kiko ndani yako wataanza kusema kwamba fulani ako na Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa kuna wale ambao ni halisi.
Ndiyo.
Nadhani jana tuliongelea kitu fulani ambacho kinasema nini? Tuliongelea nini? Utaua, sijui mfano wa utaua.
Ndiyo.
Kuna watu ambao wanaweza akawa na mfano lakini hawana uhalisia katika kile kitu wanachokifanya.
Yes.
Ndo mambo ambayo tuko nayo kwa siku hizi. Kuna watu ambao tunaweza tukaona kwamba hawa ndo wanafanana wa Mungu, lakini hakuna kile kitu cha ukiwaangalia kwa makini, kile kitu cha uungu hakimo ndani yao.
Ndiyo. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo muabuduo halisi ni mtu ambaye ana kile kitu ambacho mtu anapoona anasema huyu ni kweli kweli yuko hivi.
Ndio.
Sasa na wakili halisi ni yule ambaye anakuambia maneno na matendo yake yanafanana kile kitu anachokitenda. Kama ni mtumishi, maisha yake yanafanana utumishi.
Ndio.
Kama ni mwimbaji, maisha yake yanafanana uimbaji.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen sana.
Yes, mimi siwezi nikaenda sana. Toe.
Sawa.
Ndio.
Nafikiri nimeelewa kwamba ili ufanyike kuwa mwakili halisi wa Mungu, lazima uwe na kitu fulani cha uungu ndani mwako.
Yes. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen sana.
Unatakiwa uwe na kitu cha uungu ndani mwako, na ndio maana ukisoma maandiko anasema hivi, waabudu halisi ni wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli.
Na kweli.
Alafu maandiko akasema kwamba saa ipo na saa inakuja ambao waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Ndio. Ndio.
Maandiko hayo hayo akasema kwamba hivi, iweni watakatifu kama jinsi Mungu alivyo mtakatifu.
Ndio. Yes.
That means tunatakiwa tuwe watakatifu kama jinsi Mungu alivyo mtakatifu, ili tuwe wanani? Ili tuwe wakili halisi.
Yes.
Kuwa mwakili halisi unatakiwa ufanye nini? Uwe kwanza mtakatifu.
Yes.
Unafanyikaje mtakatifu? Kupitia Roho Mtakatifu, kwa sababu ndo ambaye tuliachiwa naye.
Ndio.
Sasa kuna kitu ambacho mimi nataka tujifunze, aza tukiangalie kwa malengo ya Yesu.
Yes. Ndio.
Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba nendeni ulimwenguni.
Ndio.
Aliwaachia kazi.
Ndio.
Je, ile kazi ambayo Yesu aliwaachia wanafunzi wake ilikuwa tu kwenda kutangaza Injili, aza kwenda kumwakilisha Yesu? Kwa sababu naweza nikaitangaza Injili nikasema kwamba kuna mtu fulani ambaye yuko ako hivi, lakini simwakilishi. Yesu alitaka tumwakilishe na tuitangaze Injili, aza alitaka tu tuitangaze Injili. Wewe kwa upande wako unaweza kusemaje?
Ni kwamba kwanza tukienda kwa njia hiyo, Injili, maandiko yanasema kwamba ni habari njema iletayo wokovu.
Ndio.
Hiyo ndo Injili. Injili ni Yesu Kristo mwenyewe.
Ndio.
Sasa huyo Yesu Kristo mwenyewe alisema hivi, jifunzeni kwangu, jitie nira yangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa nini? Wa moyo.
Yes.
Na kwa hiyo kitu cha kwanza tunatakiwa kumfanana yeye Yesu Kristo.
Ndio.
Tunatakiwa kujifunza kwa yeye Yesu Kristo.
Yes.
Tukishajifunza kwa yeye, tunaanza kuangalia alipokuja hapa duniani alikuja kwa lengo gani? Alikuja kufanya nini?
Yes.
Na aliishia wapi, na anataka sisi tuanzie wapi na tuishie wapi?
Yes.
Lengo la mambo yote ni nini? Ni utakatifu.
Utakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lengo la mambo yote kwanza ni utakatifu.
Ni utakatifu.
Sasa sisi ambao tunaofanya mambo ya Mungu, kwa sababu ndo mawakili wa Mungu, right?
Yes. Ndio mawakili ya Mungu.
Sasa je, tunafanana hayo mambo? Kwa sababu ya nini? Yesu Kristo alipokuja hapa duniani alikuja kufundisha, alikuja kuomba,
Yes. Ndio.
Alikuja kuutangaza ufalme wa Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa Yesu Kristo akatuambia hivi, tujifunze kwake, tujitie nira yake.
Yes.
Kwa hiyo kuna kile kitu ambacho kwanza tunatakiwa kujifunza kwa Yesu Kristo. Baadaye tukishajifunza kwa Yesu Kristo, maandiko yanatuambia kwamba kuna ishara ambazo zitakazofuatana na sisi.
Ndio. Yes.
Hayajaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni kwamba hayajaishia hapo. Akatuambia tena mambo aliyoyafanya tutafanya kama yale aliyoyafanya, na zaidi ya yale tutafanya nini? Tutayafanya yote hayo.
Tutayafanya yote. Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema, ndiyo kufanya injili ni vizuri, lakini usifanye injili hali ya kuwa haujamjua Yesu, aza haujajifunza kitu fulani kwa Yesu Kristo.
Amen, amen. Kwa Yesu.
Jifunze kwanza kitu fulani kwa Yesu Kristo. Sasa wewe ushajifunza nini kwa Yesu Kristo?
Manake
Twende hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen sana.
Yesu alipokuja duniani ikasemekana kwamba utukufu wake ulionekana, utukufu kama wa mwana pekee ambaye anafanya nini?
Ndio. Yes. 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 Atokaye kwa Baba.
Anatoka kwa Baba, amejaa neema na rehema, sijui nini na kweli.
Ndio.
Kitu ambacho mimi nilijifunza, Yesu alikuja kwa malengo.
Yes.
Yesu alikuja kwa malengo.
Malengo. Ndio.
Na sisi kama waakili tusipoishi kwa malengo, hatutafanyika kuwa mawakili.
Yes.
Kwa sababu tukirudi hapa kwenye kitabu ambacho tulianza nacho, Ni Petro wa kwanza 4:10, nasema hivi:
Yeah. Yes. Kila mmoja.
kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu.
Amen sana. Yes.
Mtu akihudumu na hudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nilijifunza kwanza hapa ni kwamba kazi yoyote ambayo mtumishi unaifanya, kitu chochote wewe ambacho unakifanya si cha kwako.
Amen sana. Ndio. Ndio. Yes.
Kwa sababu gani? Wewe unamwakilisha tu Mungu.
Ndio.
Wewe tu unakuja kwa ajili ya kumwakilisha Mungu. Haijamaanisha wewe ukimwombea mtu anapona eti kwamba wewe ndio umemponya, hapana, bali umemwakilisha Mungu.
Yes.
Yesu alikuja kwa malengo ya kutuokoa sisi. Alikuja kwa malengo ya kutuokoa sisi, lakini vyote na vyote kwanza alimtambulisha Mungu.
Ndio.
Alitambulisha kule alipotoka, na ndio maana utukufu wake ulionekana.
Yes.
Na wewe utukufu wako utaonekana kama wewe ni mwakili halisi wa Mungu, kama utamtambulisha kwanza Mungu katika kazi unayoifanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio ikasema hivi, kitu chochote unachokitenda wewe kitendeke kwa nini? Kwa mausia ya Mungu.
Ndio.
Ikimaanisha kwamba yote unayoyafanya wewe hayatokani na wewe, bali ni nani? Ni Mungu.
Yes.
Kwa hiyo ukija kuangalia Ukristo wote, hali ya kuwa mwakili ilianzishwa na Yesu.
Wakili halisi. Ndio.
Yesu alikuwa mwakili halisi wa Mungu. Na ndio maana ukienda kusoma tusome Yohana 17:3.
Ndio. 17:3 Yohana. 17:3 Yohana, maandiko anasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Yes. Yes. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma maandiko, Yesu hakuanza na Yesu, bali alianza na nani? Na Mungu.
Yes.
Kwa sababu gani? Alitoka kwa Mungu akaja akafunuliwa kwetu.
Yes. Yes.
Kwa hiyo na uzima wa milele ndo huu, wamjue kwanza Mungu uliye na Yesu Kristo ambaye ulimtuma.
Ndio. Ndio.
Hapo alionyesha utukufu wa Mungu ambao ulifanya kazi ili yeye aonekane kwetu.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ambacho nimejifunza katika maisha ya Yesu, alionyesha namna gani ya kuwa mwakili halisi wa Mungu. Ni kwamba hatuwezi jambo lolote tusipomwanzisha kwanza Mungu mbele, maana havitokani na sisi bali vinatokana na nani?
Ndio. Ndio. Na Mungu.
Na Mungu.
Yes, yes. Na uko vizuri.
Yes.
Mi nilichojifunza hapo ni kwamba Yesu alianza kunani kufanya nini? Alianza kutambulisha alikotoka.
Yes.
Yesu alianza kutambulisha alikotoka.
Tambulisha.
Ndio maana akaanza kuhubiri, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umefanya nini?
Umekaribia
Ufalme wa mbinguni umekaribia. Yaani Yesu Kristo alianza kutambulisha alikotoka, ya kwamba yeye ni wa mbinguni.
alikotoka.
Kwa hiyo anachotakiwa kukifanya ni cha mbinguni. Kwa hiyo na sisi ambao tunamfuata huyu Yesu Kristo tunatakiwa kwanza tujue ya kwamba Yesu Kristo ni nani. Alikuwa ni wa mbinguni.
Yes.
Kule mbinguni kuna namna ya kutembea. Ndio maana tukawa na katiba hapa duniani ambayo ni neno la Mungu.
Yes.
Sasa hiyo katiba kazi yake ni kutuongoza sisi.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi kuna kile kitu ambacho tunatakiwa kukitambulisha kwa waulimwengu wajue ya kwamba ijapokuwa hawa wako hivi lakini sio wa hapa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana Paulo nadhani ni wa Filipi 3 ile 3:20, nisomee 3:20 wa Filipi
Wafilipi,
3:20 20
angalia 3:20, maandiko anasema hivi.
3:20. Yes. Nadhani hiyo hapo.
Maandiko anasema hivi: kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunatazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
Yes.
Amen.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana sisi wenyeji wetu uko wapi?
Uko mbinguni.
Uko mbinguni. Kwanza Paulo alianza hata kuonyesha watu wa kwamba angalieni wale watu wanavyoenenda, matendo yao wanayoyatenda, hao wanafanana haya mambo ya dunia, wanawakilisha dunia. Lakini sisi hatustahili kufananisha Sasa hatustahili kuenenda kama wanavyoenenda wao, kwa sababu wale wanaenenda vile kwa sababu hapa ndo kwao.
Wenyeji wetu. Ndio.
Kwa hiyo yote yanayofanyika kwao ni kwa sababu wako vizuri nao, kwa sababu wako kwao.
Ndio.
Wazinzi wako kwao kwa sababu wapi? Hapa ndo kwao.
Ndio kwao.
Sasa na sisi wenyeji wetu, maandiko yanasema kwamba sisi wenyeji wetu uko mbinguni.
Uko mbinguni.
Unaona tatizo liko hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Wenyeji wetu sisi uko mbinguni. Kwa hiyo kwanza mimi sitaingia mbinguni na mwili, roho yangu iko pale.
Yes. Yes.
Sasa tena maandiko yakaja kutuambia kwamba Mungu ni roho. Na huyu Mungu ambaye ni roho, tunatakiwa tena tujue shetani naye ni nini? Ni roho.
Yes.
Sasa huyu shetani ambaye ni roho na Mungu ambaye ni roho, wote wanakuhitaji wewe uwafanyie kazi.
Ndio.
Unapoenda mbele za watu, usipomwakilisha Mungu utamwakilisha shetani.
Utamwakilisha shetani. Yes.
Sasa unapoanza kumwakilisha Mungu inamaanisha kwamba kuna ile roho ya Mungu ulosikia sauti yake ukafanya nini? Ukaifuata. Kuifuata ile sauti ya Mungu ukawa mwakili halisi.
Halisi.
Ili ufikie hatua ya kuwa mwakili halisi mpaka umjue Mungu.
Umjue Mungu, yes.
Yes, maandiko yanatuambia kwamba Mungu ni roho na wote wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Inawapasa. Ndio.
Huwezi ukamwakilisha Mungu na unashindwa kumwabudu yeye.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninachokijua mimi kinachomfanya mtu kuwa mwakili halisi wa Mungu, kwa sababu kumwakilisha Mungu ni kukaa sehemu ambayo Mungu kwa sababu ni roho, wanadamu hatuwezi tukamuona kwa miili.
Tukamwona tu.
Sasa wewe kwa sababu ndo uko na mwili unafanya ile kazi ya Mungu pale.
Yes.
Wakati mwingine mchungaji fulani akasema kwamba uwe sababu ya majibu, yani uwe jibu la Mungu katika maisha ya watu.
Yes.
Kuna mtu anahitaji, sijui kuna msaada nao uhitaji, anamuomba Mungu, wewe unaenda kufanya ile kazi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo unamwakilisha Mungu.
Unamwakilisha Mungu, yes.
Yes, kitakacho kufanya umwakilishe Mungu ni kwamba unamjua yeye na uweza wake.
Unamjua yeye na uwezo wake.
Ukishaujua uweza wake utaanza kufanya kazi yake. Sasa shetani naye ni kuna ile roho, shetani ni roho. Shetani ni matendo mabaya.
Tendo mabaya.
Unaposikiliza sauti yake ni lazima utamuwakilisha. Kwa hiyo anayemwakilisha shetani na anayemwakilisha Mungu ni lazima wawe tofauti. Kwa hiyo ndio maana yes, kwa hiyo ndio maana si kila mtu atakaye kupenda kufanya huduma yako.
Wao tofauti.
Sio kila mtu atakayefurahia kwa wewe kufanya huduma yako.
Ndio. Ndio.
Cha msingi na cha maana ni unaangalia ninachokifanya ni nini na muwakilisha nani.
Yes.
Kwa watu, maandiko yanasema kwamba dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za watu na mbele za nani?
Nani?
Za Mungu. Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Mungu na mawakili wa siri za Mungu, lakini tumekataa mambo ya aibu katika huduma ya Mungu.
Ndio.
Ndio.
Cha kuongezea hapo na kitu ambacho mimi nimekielewa ni kwamba hapo kwa kumjua Mungu kwanza.
Yeah.
Ili uwe mwakili halisi kama alivyosema, lazima umjue Mungu. Kwa sababu gani? Utakuwa unatumika kwa niaba ya Mungu. Na ndio pale akasema kwamba uwe jibu la maombi ya watu kwa Mungu.
Yes.
Kwa sababu gani? Ukiwa mwakili halisi pasipo kumjua Mungu, wewe sio mwakili halisi, kwa sababu haujui unayemtumikia, haujui unachokiwakilisha.
Yes. Aujue unachokiwakilisha pale. Yes.
Ni sawasawa mimi sijui niseme namtuma Kaiser sehemu fulani, namtuma sehemu fulani, hataenda kusema mimi nimekuja kwa kufanya hivi. Hapana, mimi nimetumwa na nani?
Kwa jina la faraja.
Kwa jina la Faraja nimekuja kutambulisha kitu fulani.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen sana.
Kwa hiyo na ndo Mungu anavyotaka. Sifa na utukufu zinamstahili yeye tu. Kwa hiyo katika huduma yako wewe usitegemee sifa yoyote, kwa sababu anayekuwezesha ni Mungu, na ambazo zinapaswa zimrudilie ni nani? Ni yeye Mungu.
Ni Mungu. Yes.
Wewe uko pale kama mwakili,
Yes.
unamwakilisha tu mbele za watu, unamwakilisha sehemu zote, na ndo kazi ambayo yeye anataka. Sasa wewe usipomwakilisha Mungu, usiposimama kwa kumwakilisha Mungu kama jinsi alivyo, unapoteza tafsiri ya Mungu mbele za watu.
Yes.
Kwa sababu gani?
Ndio, ndio, ndio.
Ukikumbuka mwanzo tulisema kwamba mwakili halisi ni yule anayemtambulisha Mungu kwa uhalisia wa Mungu.
Yes.
Je, wewe kama mtumishi, watu wanavyoishi na wewe, Wanaona tafsira ya Mungu, aza wanaona uhalisia wa Mungu kutokana na wewe?
Ndio. Ndio.
Ndio kitu ambacho tunapaswa tujifunze. Maana mtu akishakuwa mwakili wa Mungu, ukishajiita kwamba wewe ni mtume wa Mungu, hasa ni mtumishi wa Mungu, unamwakilisha Mungu mbele za watu.
Ndio. Ndio.
Je, kwa unavyomwakilisha Mungu ndo uhalisia wa Mungu jinsi ulivyo? Maisha ya mwakili halisi, unapaswa uishi maisha kwanza ya utakatifu kama jinsi tulivyosema, maana Mungu ni mtakatifu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ili tuwe wakilishi wa nani, wakili halisi wa Mungu, tunapaswa tumjue Mungu, na tukishamjua Mungu tutajua kwamba Mungu ni mtakatifu, Mungu ni pendo, Mungu ni hivi.
Mawakili. Ndio.
Kwa hiyo hakutaonekana neno baya kwetu.
Ndio, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena sana. Mimi najua tushasema sana, ila kuna ile ambayo nataka niliongezea hapa. Nadhani tulisoma kitabu kimoja, nitakwenda kukisoma tena.
Ndiyo.
Kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa Mungu, wema wa neema mbalimbali za Mungu.
Ndiyo. Yes.
Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu.
Ndiyo.
Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Kristo. Utukufu na uwezo una yeye hata milele na milele. Nadhani ni wajibu wa kila mtu aliyempokea Yesu Kristo kumwakilisha. Sijui kama unajua hili, na niko ovyo sana ukishakuwa na huduma kuacha kuitenda. Kila mmoja kwa kadiri alivyopokea. Kwa hiyo kila mmoja kuna kile kitu alichokipokea cha Mungu.
Alivyopokea. Ndiyo. Yes.
Sasa hicho kitu cha Mungu ulichokipokea kinatakiwa kifanye kazi kwa ajili ya kuhudumia kitu kingine cha Mungu alichokiweka sehemu fulani.
Yes.
Kisipofanya hiyo kazi ni kwa nini? Unachelewesha kazi nyingine ya Mungu ambayo inasubiriwa na hiyo huduma yako. Yawezekana nasubiriwa nihubiri ili mwingine apate wokovu.
Yes.
Yawezekana nasubiriwa niombe ili mwingine aponywe, Mungu amguse kupitia maombi yangu.
Ndiyo. Yes.
Kwa hiyo ni wajibu wako kipindi chochote kufanya kazi ya Mungu sehemu yoyote ile kwa kipindi chochote kile.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Nadhani ndo hayo, mtumishi wa Mungu.
Sawa, kwa kumalizia ni kwamba mwakili halisi wa Mungu ni mtu ambaye anamwakilisha Mungu mbele za watu, mbele za watu ambao wanamzunguka yeye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukasema kwamba mwakili halisi lazima anapaswa awe anamjua Mungu.
Ndio.
Na ukitaka kumjua Mungu unafanya nini? Kuna haya maandiko hapa.
Yes.
Nafikiri wengi wetu ni watumishi na tunaelewa Mungu ni nani, lakini kuna namna tunashindwa kumwakilisha Mungu kama jinsi alivyo, kufatana na nini?
Ndio.
Na matunda yetu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena sana.
Kufatana na nini?
Na matunda.
Na matunda yetu.
Ndio.
Matunda maana yake matendo yetu tunayoyatenda.
Matendo, matokeo
Matendo ndo kitu ambacho kinasababisha, ni kibali cha kuonesha kwamba huyu ni mwakili halisi wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu.
Kwa sababu Mungu anaonekana na Mungu anajulikana kwa matendo yake.
Yes. Ndio.
Mungu ana matendo mema. Mungu anaonekana.
Ndio.
Ukileta tafsiri ya Mungu mbele za watu ni anasaidia, anaokoa, anaponya, anafanya hivi, ukarimu, vyote na vyote viko kwenye nani?
Ndio.
Matendo ya nani? Ya Mungu.
Ndio.
Sasa kwako wewe kama mwalisia halisi wa Mungu, lazima vionekane kwako.
Ndio.
Wewe ambaye unafanya kazi ya Mungu, usisimame tu na kulisoma hili neno na kuhubiri na wakati hauoneshi matunda yako kwamba wewe unamwakilisha Mungu. Ili ufanyike kuwa
Mwakili.
mtumishi wa Mungu mwema, lazima ufanye nini?
Ndio.
Umwakilishe Mungu kwa uhalisia wake, kwa ukweli wa Mungu.
Kwa ukweli wa Mungu. Yes.
Yaani gisi Mungu alivyo na ndo gisi na ndo maana ikakuja hapa hii ambayo tulisoma kwamba ilisema pale kile kitabu
Kwa kuhudumiana.
kwa kuhudumiana, ikasema kila mmoja kadri alivyopokea, ulivyopokea wewe umwakilishe Mungu hivyo hivyo.
Kusema mtu akisema ndio.
Ukisoma maandiko yanasema wamoja aliwafanya kuwa mitume, wengine hivi, wengine hivi. Katika zile zile njia umwakilishe Mungu vile vile.
Ndio. Ndio.
Kwa kisa ya mikupa. Kwa sababu gani? Ni unayemtumikia ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo kuwa mwakili halisi wa Mungu lazima umjue Mungu.
Yes. Yes.
Umjue Mungu.
Ndio.
Usimame katika lile tunda la Roho, usimame katika Roho Mtakatifu, maana ndo ambaye anatuwezesha sisi kuelewa na kumjua Mungu.
Hauwezi ukamjua Mungu pasipokuwa na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Hauwezi ukamsogelea Mungu pasipokuwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Na ndio maana ikasema kwamba saa inakuja ambao waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Sio roho ya Mungu bali ni roho yako wewe.
Yes.
Roho yako ikiri kwamba Mungu yupo. Hauwezi ukaenda ukamtambulisha Mungu kwa matendo na ndani wewe haujakiri kwamba Mungu yupo na unayemtumikia ni Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo tusitegemee kitu chochote kutoka kwa mataifa.
Mhm.
Tusitegemee kitu chochote ambacho sisi tunakifanya ni nini? Ni kazi ya Mungu kwa kusudi la kuwakamilisha nini?
Yes.
Watakatifu. Ndio maandiko yanasema hivi, hata kazi ya Mungu, kazi ya huduma itendeke.
Watakatifu. Ati kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ufanye nini?
Ufanye ujengeke.
Ujengeke. Oh.
Ndio kusudi la kufanya nini? La kuwakamilisha watakatifu.
Watakatifu. Oh.
Kwa hiyo kwa kusudi la
Amen sana. Mkamilisha mtakatifu.
la kumwakilisha Mungu, uhalisia wa Mungu uonekane.
Ndio. Ndio.
Uhalisia wa Mungu uonekane kwako wewe, kwa matendo yako wewe, ionyeshe kwamba huyu mtu kweli ama kweli ana Mungu ndani mwake. Kufatana kwa matendo haya, huyu mtu ana Mungu ndani mwake. Kwa hiyo nafikiri
Tuko vizuri. Maandiko akasema furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini na Bwana wabariki.
yes.
Amen.
Amena.